Matthew chapter 26 verse 39. The Bible says, "He went a little farther on, threw himself face downwards on the ground and prayed, 'My Father, if it is possible, take this cup of suffering from me. Yet not what I want, but what you want.'" So hii inaonyesha ya kwamba ile mapito ambayo Yesu alipitia, it was according to God's will. Na ndiposa Yesu akasema kama ni mapenzi yako, wacha hili liwe. But if it is not your will, then atoe kile kikombe cha mateso. So katika yote ambayo unapitia, ni vyema ya kwamba kuconsult Mungu, muulize ya kwamba haya yote ambayo ninapitia ni we Mungu ungependa nikaweze kupitia? Maana kuna mapito unaweza kuwa unapitia, labda ni Mungu anakuandaa kwa kiwango kingine, because kabla utoke mahali fulani uinuliwe hadi mahali pengine, lazima upitie mtihani. That's why Jesus prayed, akasema, if it is your will, let it be done. But if it is not your will, akamwambia Mungu, naye Mungu ya kwamba because it was God's will, ndiposa Yesu akaenda hapo akawa crucified.